Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Isali ya rajul bisur'a kabla muda.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, jazakumullahu khaira. Nashukuru akulipe khairi Mwenyezi Mungu.
Ya
Tunaweza kusikana wa idha qataltum nakuwa wenu kwa naam.
ahsinu alqitla, weni vizuri
Nchi za maendeleo kule
ndio zao
Europa, Marekani, ya wanapotaka kuchinja wao wanapiga risasi.
nchi za magharibi huko. Naam.
Wanapopiga risasi ni ng'ombe inafanya nini? Inaanguka chini kabla ijafa, mwenye kisu anafanya wai anachinja.
Ndio mwachi
Niko naulizia hukumu ya mnyama huyu inshallah. Barakallahu fikum.
inategemea. Yeah. Na ndio maana maswali hivyo inabidi yaulizwe mashekhe wa kule, kwa sababu wao wanakuwa wanajua kwa nini wanafanya hivyo mpaka walipiga risasi. Kama itakuwa kuudhibiti mnyama kwa lengo la kuuchinja bila kufanya hivyo haiwezekani, hapo itakuwa inajuzu min babi dharura, liana darurat tubihu mahdhurat. Lakini kama inawezekana kuuchinja kama kisi inachinjwa sehemu zingine, juzu.
Ya
Na hiyo inakuwa sio kuua vizuri. Shapiga shaba, wewe shaba unaijua wewe.
kuna mtu aliuliza ile swala yuko kule Amerika, anauliza kwa Afrika, anasema kwamba kutokana wao ni company, wanyama wako karibu 1500 kwa siku lazima wafanyeje? Waishe 1500, 2000 lazima wanyama wote wachinje.
Kwa hiyo wanatumia shaba,
Sasa naona ile kuchukua mnyama mchinje vurugu itachelewesha.
wanatumia shaba. Sio swali kweli inakuja tu, wanatumia ni pap afu kwa hiyo shapiga risasi wanafanyaje?
Yani mtu anakuwa pale karibu pale vile, kama ni nchi, kama ni kampani ambayo ni ya Waislamu wanasema ndio panafanya hivyo.
Wanachinja.
Kama ni ya ambao ni makafiri wanapiga tu shaba basi wanaenda kuchuna basi.
Hiyo inakuwa ni hiyo inajulikana ni haramu, maana ni mzogo. Ya Waislamu wanafanyaje? Wanapiga shaba alafu
Hapa anakuwa mtu pale karibu pale akipiga tu shaba kabla haja pale anasamba samba anawahi kukata kichwa.
ndio anachinja, ndio anawahi. Labda mashehe zao walijuzisha, inawezekana. Hiyo nchi hawana mufti, hawana mufti, hawana ni kama sisi kwa sana sisi mufti wetu hawafutu, mufti wetu wao wanafutu maswali, wanakuwa wanafanya vingine.
Sijui. Masha.
Naam.
Naam Sheikh, naomba niulize maswali mawili haraka haraka.
Sawa.
La kwanza ni kuhusiana na kisas.
Naam.
Tumezungumza kwamba kunako kuua vibaya ni kuchoma. Yaani ndio kwa kuchoma ni kuua vibaya katika aina ya kuua, ndio.
Kuchoma tumesema ni haramu, usichane. Naam, ni katika aina ya kuua vibaya, wala yajuzu. Naam.
Sasa nilikuwa nazungumza katika upande wa kisasi vipi? Mtu alimchoma mtu kwa kusudi kabisa mpaka akafa katika sheria ya Kiislamu.
Tayeb. Naam. Naam.
Vipi hapa na yeye?
Qadhi ndo atahukumu, sio mimi nitajibu, kwa sababu swala la kisasi haliko mikono ya Muislamu, na Uislamu ulikataa kuliacha mikono ya kila Muislamu ili pasiwi ufisadi.
Ndio.
Sasa kila mtu angekuwa na moyo na wewe ulikosea kisasi na mimi nakutoa jino, itakuwa vurugu. Kwa hiyo swala hilo likitokea ni kwamba yuko ambaye anasimamia sheria Muislamu, ambaye tunaita kadhi, atafanya uchunguzi ili atizame kwanza hili kosa lilotokea, huyo alilifanya amdan, yani alifanya kwa kusudi au ni bahati mbaya. Sasa kila mmoja na hukumu yake. Kwa hiyo hiyo shughuli ya kuchunguza ni yeye ndio atafanya. Akigundua kama ni kwa kusudi, kwa hiyo inabidi afanye kisasi, yeye ndio atajua anakifanyaje.
Atachomwa ama atauliwa kawaida.
Na kama atakata kesi kwamba anauawa, atauawa kawaida.
Ino
Juu ya hadithi fa ahsinu qitla abadan abadan, hawezi kuchoma.
aiza akachomwa alivyofanya.
Kinachoitwa kuchomwa haiwezekani, hata kama akiwa alikuchoma, yani alikuwa ndugu yako akamchoma, yeye hawatamchoma, atamuua kila mchoma.
Ndio maana nasema kwamba kuna riwaya kwamba Ali aliwachoma watu.
Matokeo na sahaba Ibn Abbas akamwambia wazi, akamwambia unaona wewe hukujua kama Mtume alisema hivi, kwa sababu Ali aliwachoma kwa hasira baada ya kuwa wao walimwambia ni Mungu, akawachoma. Waliompona ambao wakuchomwa wakampa yeye dalili, wakasema tulisema wewe ni Mungu, kwa sababu hakuna anaye haki ya kuadhibu kwa moto isipokuwa nani?
Allah
Maana yake ni Mungu. Yaani jioni kaondoa kosa, kumbe ndio imekuwa kubwa, nani binadamu?
kazidisha. Naam, swali la pili shekhe, umezungumzia kwamba wale wanyama ambao wanakera ni wanaudhi, mfano nyoka, nge, wanaruhusiwa kuuawa.
Au la yajuzu. Naam. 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 Naam.
Huo ni upande wa wanyama. Sasa kuna watu wanawakera watu, yani makatili kabisa. Vipi upande?
Swali zuri sana.
Wallahi wako watu wanauliza.
Kwa sheria ya Kiislamu.
Na kuna wakati unakutana katika Uislamu wanakera, wanauzi, ndio wanauliza vipi hawa, naqilu umurahum ila Allah, masuala yao tumwachie nani? Allah, kwa sababu mwenye ndio mmiliki wao. Mwachie tu basi.
Katika sheria sasa, kadhi yupo, sheria ya Kiislamu.
Si ndio tumesema kuna uongozi. Umenifuata vizuri. Uongozi ndio utaamua. Kuna kitu kinataka habs, ndio cha amesema. Uongozi unaona unakera watu, uliko mwizi sana, kateni jela mpaka sasa kufa. Hiyo ni uongozi. Au wakati uongozi unaamua au jamaa sasa kwa kuondoa hatari yake, ondoeni tu, unamuondoa. Hilo swala lisi mikono ya mtu juu pasi vurugu. Wapo. Naam, nani mwingine?
Naam Sheikh, swali langu mimi ni kuhusiana na hiyo hadithi imesema neno ihsan.
Naam.
Na akasema tukitaka kuchinja tuchinje kwa wema.
Naam.
Na huko kwenye hadithi nyingine Mtume aliulizwa kuhusu ihsan akasema antaabudu Allah kaannaka tarahu.
Hiyo ni nguzo maana. Mbona unataka hiyo?
Alipoulizwa kuhusu ihsan.
Naam, mama na lisan akajibu nguzo.
Naam.
Maana ile hadithi inazungumzia maratibu din.
Naam.
Wewe umeenda mwisho na wakati na mwanzo. Alama kuulizwa mali al-Islam, akatoa nguzo tano.
Ndio.
Mali iman, akatoa nguzo sita. Akaulizwa sawa mali ihsan, akataja nguzo useme moja, ni nguzo. Kisha la mwisho akaulizwa wa mata saa, kiama ni nini? Akamtizama akajibu akasema mali mas'ul anha bi a'lamu min as-sa'il, anayeuliza ndio anajua zaidi kuliko mwenye kuuliza. Yaani kwa lugha nyingine kama Mtume alikuwa anawaambia maswahaba, huyu anauliza anajua kama mtamjua ni nani, maana alikuwa ni Jibril. Kaambia anayeuliza ndio ana majibu zaidi ya swali kuliko mwenye kuulizwa. Ambaye mwenye kuulizwa ni nani? Yeye Mtume. Yule akafanya jibu kwamba akhbirni an amaratiha. Fuka anamchanganya kwa na ndio basi dalili zake, alama. Akajibu alama. Kwa hiyo kwenye hilo Mtume alijibu kwa nguzo za iman, nguzo za ihsan. Ihsan na nguzo hii, na siku itafikia hiyo kaka yangu utakuwa umemaliza. Ukifikia wakati ukisali hivi, tuchukulie sala. Yaani ukifika kusala hivi, Allahu Akbar. Kinachokuja mwa akili yako, Mungu hapana nione. Hata kama simuoni Mungu ana, ukifikia tu kwenye eneo kaliitakidi, hautajikuna mpua uko na sali. Kwa sababu utajua Mungu alifanya nini, wala hautazima simu, wala hata pengine ikipiga hautaisikia, kwa sababu utakuwa uko moja kwa moja na alaka na sasa tujafikia huko. Ndio maana kuna watu mtu anaambia Mungu anakuona, anaambia ananiona kweli. Sasa hajafika kwenye ihsani, hajafika huko. Ni Muislamu ndio, lakini hana hiyo ihsani. Allah atujaze nayo. Na twende huko tuchukue wengine wawili kwa watatu basi. Mpe kwanza, si hatutangoja hiyo kweli. Na Mungu atubariki sisi wote, maana baraka zake tunazihitaji.
Barakallahu fik. Naam.
Na
Kuna aina ya mnyama fulani ambayo nilikuwa nahitaji kuulizia kuhusu halali wake.
anaitwa nani huyo mnyama?
Sasa ndio nilikuwa naomba kwanza kujua tofauti ya minyama ambayo inafaa kuliwa na ile ambayo haifai.
Hilo ni darasa lingine, tukijaliwa tutalitoa.
Naam. Sasa
Yaani ni kitabu tutasomesha, inaitwa Kitabu al-At'ima, kitabu kinachozungumzia vyakula ambavyo tutakuja kutaja, na lile nimesema kama mnakulaga pia nini kule, nimesema kiboko, nimesema kama mshaga kula basi acheni. Ili msije kaulize swali leo kwa nini? Kwa hiyo katika tukifikiaga huko tutataja vyote, hiki inajuzu, hiki hakijuzu, na sababu haijuzu ni hii na hii na hii. Kwa hiyo tusiruki kabla hatujatembea.
mimi nilikuwa naulizia kuhusu wale pundamilia wale wa porini, aidha zebra.
Ya Allah, pundamilia wanaliwa, hatutafasiri. Wanaliwa, zebre wanaliwa, mbogo wanaliwa, ndo buffalo mnaita nyinyi, au ni bifle wanaliwa. Tutaenda kueleza huko kwenye kitabu, msikimbie kabla mjatembea. Nani mwingine?
Ni mimi Sheikh.
Nzi hawaliwi, nzi ni haramu. Lakini leo msulizi kwa nini?
Naam Sheikh, umesema malipo ya wema ni wema.
Kwa Mungu, sio kwa binadamu. Sio nimesema hal jazaa ihsani illa kwa Mungu. Mungu kitenda wema atakulipa wema. Mugabo umuntu, umwana w'umuntu, si bose ubakoreye neza bakoreye neza, ahubwo benshi muri bo bakoreye nabi.
Allahu Akbar. Sasa kutenda wema ni wajibu.
Bila shaka Uislamu umehimiza, Uislamu umehimiza watu watende wema, watu watendeane wema, na ukitenda wema Allah atakulipa wema.
Naam, jazakumullahu khair.
Ndio hivyo. Abantu ni bali binadamu wabaya sana, wanadamu. Allahu akbar, illa man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu amewarehemu, lakini wengi ni wabaya, ni wabaya.
Umuntu ashobora kukwanga gusa kuriye. Neema yenyewe kuna kwa sababu wengine kwa kuchukia. Bali wengine wakafikiria wakuue. Hapana tu kuchukia, wamuue. Binadamu sio watu. Ndio maana jenga uhusiano mzuri na Mungu. Akikurizia Mungu basi wengine wanataka kuacha. Isikutokee ukatafuta kuwaridhisha binadamu. Mtu hawezi hawakumrizia Mtume Muhammad. Na Mtume anajulikana ndio mbora wa manabii na viumbe, mwenye tabia njema. Hakuna tusi baya isipokuwa litukana. Itakuwa mimi nawe abantu si beza, si wazuri kamwe.
Samahani kidogo.
Nishakusamehe.
Kuzungumzia hiyo kutokana na watu ambao unakutana tuko nao chuki kubwa kubwa ni wale ambao tulikuwa tukiwasaidia.
Ndio kawaida. Adui hatoki mbali. Mimi nadhani yanajiri duniani wapo mafunzo. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tatizo tunasoma aya tunapita tunaenda. Hivi kwenye miili yenu, kwenye maisha yenu, kwenye nafsi yenu, amuone kitu kile. Muislamu anamsheta Muislamu mwenzake. Muislamu yuko tayari upotee kwa yeye au pale. Yaani wanasalimika ni wachache, hata baadhi ya wanadini wachafu. Allah tulinde wallahi, wala tujitakase. Lakini wao wanadini wachafu. Huwezi kuwa mwanadini ukiwa na maradhi ya ukabila abadan. Mtume alisema da'uha fa innaha mumtin, acheni ukabila ni uchafu. Ukimsikia mwanadini yeyote ana ukabila, huyo ni mchafu. Wako wengi, wako wengine wanawatenga wengine, wako subhanallah. Mungu atulindie Uislamu wetu. Abantu si beza isipokuwa wachache, na ndio maana kila siku napenda kuwahusia tumwigie Mtume Muhammad, alafu kila mmoja apambane na nafsi yake na wale watu wake wa nyumbani. Ndio amri Mungu alikupa, ku anfusakum wa ahlikum. Usimuone fulani, usimuone mcha Mungu, ule mcha Mungu kwa kuwa labda ni shehe, kwa kuwa labda ni ustadh, kwa kuwa ni haji. Hasha lillah. Hapana, kwa sababu wewe humjui, bali insanu ala nafsihi, anaweza kuwa pengine ni mchafu kuliko hata wewe. Wewe humjui. Na ndio maana usimuone mtu kamdharau. Haka jamaa kako kako, anaweza kuwa huyo na thamani mbele ya Allah kuliko wewe. Alafu na kuna lingine kubwa zaidi watu wanasahau wakati. Muda umwanya, muda umetuficha mengi. Na ndio maana inshallah Allah akitujalia kesho, ndio nakusudia, Allah akinikumbusha Rabbul Alamin, ndio nakusudia kesho, nakusudia tutasimamisha hii ili tujaribu kugusia gusia faida ambazo tunazipata kwenye kisa cha Musa na Firaun laanatullah alayhi. Allah akinikumbusha napenda tugusia, kuna mengi, lakini kabla hatujafika napenda tu kuwashauri bila kusahau nafsi yangu mambo mawili. Jambo la kwanza, ukimwona kiongozi wa aina yoyote, nakusudia mtawala wa aina yoyote, ngazi ya serikali au ngazi ya dini, akavuka mipaka kuwaonea anaowaongoza, ukaiona hiyo hali, basi tambua kwamba siku Mungu ataamua, Mungu ataamua huyo kiongozi hata awe na nguvu, hata awe na uwezo, hata awe na wakaribu, hakuna ambaye anaweza kushindana na uamuzi wa nani? Wa Allah. Hicho kizingatie. Cha pili, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kutoa maamuzi huwa hakurupuki. Mwenyezi Mungu anaendaga, yani kwa lugha fupi, anakupaga kamba ndefu, mpaka kuna wakati mnafikia watu mnapiga kelele. Hata maswahaba walipiga kelele, mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Na ndio maswahaba wameteseka mpaka wanalia, wanamuuliza Mtume, nusra ya Mungu itakuja lini? Mbona mateso yanakuwa mengi? Mpaka lini tunaonewa? Mungu anambia nusra ya Mungu iko karibu, na bado wanateseka. Wale Waisraeli wamwambia na Musa vile vile, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, tumekerwa, tumeteswa kabla hata wewe hujazaliwa na baada ya kuzaliwa bado tunateswa. Lakini aliwaambia nini? Subiru, fanya tu subira. Ukiona mtu anakuonea, mtu anavimba, anaweza kama yeye ndio yeye, mpe muda tu. Pale muda umeficha wingi, Alafu mashtaka yaende wapi? Basi mpe tu Mungu siku ataamua. Kaka, unaweza kushangaa. Na ndio maana yaliyojiri yatupe mafunzo. Nadhani Firauni aliua sana mpaka ikafikia wakati akashauriwa kwamba apunguza huu mwaka huo mwaka mwingine. Nadhani kisa nakijua wewe, nadhani Mungu hakuwa pale, lakini alikuwa. Siku Mungu aliyotoa maamuzi alijikuta kwa kuna mafunzo mengi, sio fasi yake kwa siku ya leo. Maliza
Mimi niulizie kuhusu kuchinja kisheria.
na tutalisoma hilo darasa, wanachinja kisheria aje na mnyama unachinja, maana najua wenyewe hawajui kuchinja. Leo tunapicha picha tunapita tujue.
Juu kuna nafasi nilipita kwa jirani alikuwa anafuga mbuzi. Saa moja ikakamatwa ghafla ikataa kufa.
Na
Akaita mtu njoo nichinjie, njoo nichinjie. Akaja anakimbia na kisu akachinja.
hiyo ni dharura, sinataka kufa.
Baadaye sasa nikauliza hivi, unajua kuchinja? Akasema yeye, hey, uchinjaje? Nisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hii kichinjwa vipi?
Kazi kazi. Kwa hiyo hapo amechinja hapo. Unajua dini yetu ni nzuri, dini yetu ni nzuri sana, wallahi ni nzuri. Inshallah tukijaliwa wiki ijayo tutagusia hiyo namna ya kuchinja, tutaelekezana. Alafu na iko hadithi nakupa kama zawadi na wengine waichukulie. Mtume akasema ma dhubiha fa anhara dam fakulu, ma dhubiha wa anhara dam fakulu, kila chenye kuchinjwa na wakati kinachinjwa kikamwaga damu kuleni. Sharti ngapi? Kichinjwe na kimwage nini? Kula. Ndio maana kuna wakati hata kijana wako nakusudia mwenye anakuwa kuwa anaweza akachinja kuku na akimaliza akamuuliza, papa, ulisema bismillah akbar? A, utasema ni nyamafu. Lazima ule, kwa sababu ilichinjwa na ikamwaga nini? Damu. Ama ukiona imekufa ni mzoga na nini, la yajuzu. Inshallah kwa leo tutashika nayo. Nani tena umempa? Naam, ule aliomba mapema na ule wa mwisho.
Na
Wengine waulize kesho. Sasa nakuomba. Naam.
nilikuwa naulizia hivi Sheikh kuhusu masuala ya kusali.
Ndiyo ndugu yangu. Kusali.
Ni mawili mafupi kabisa.
Sawa, ulize.
Siku ya Ijumaa hivi inajuzu tahiyatul masjid, mtu anakuja anaisalia nje ya msikiti?
La yajuzu. Swali zuri sana.
Ya pili
Ndio maana ikaitwa tahiyatul masjid. Mkiswahili maamkizi huko nje.
ya msikiti,
Huko nje sasa msikiti utaamkia huko nje. Ni kama ile nini?
yani
Kuna dua ya kuingia msikitini, si? Allahumma aftah li abwaba. Ule mwenye anakuja asalia nje anaisomea wapi dua? Hawezi kuisoma kwa sababu yuko wapi? Yuko nje. Kwa hiyo na huyo akiwa nje hapo isali.
ya
Na ndio maana unaona kwenye uwanja wa Laidi mnapoenda kusali Laidi, nadhani unaona mashauri waambia msifanye nini? Msisali tahiyatul masjid, sio msikitini, ni nje. Lakini sala ya Laidi ikisaliwa msikitini kama wanavyosali Suni au markazi wakati ule, madama ni ndani ya msikiti, umeenda kusali Laidi, ukiingia lazima usali tahiyatul masjid, kwa sababu ni sala ya kuamkia nini?
Msikiti.
Kwa hiyo pia nje ya msikiti haisaliwi. La pili,
Na la pili, inajuzu imamu kusalisha akishika msafu mkononi?
inajuzu kama hakuhifadhi au hifadhi yake haiamini, inajuzu kuwasalisha ameshika msahafu, inajuzu. Lakini bora zaidi kama kuna mwenye hifadhi kumshinda, arudi nyuma, sio kwake hapa. Yeye arudi nyuma apishe, hata ikiwa ni kijana kadogo, sio kana kushinda, kapishe tu. Sasa kwenye mpira tunavyoona, akiwa kijana anakushinda kucheza, utakaa benchi hata kama mchezo. Kwa nini kwenye dini usikae benchi? Rudi nyuma na apite mbele asalishe. ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا علم الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.